Wakazi wa Yombo Jeti Lumo jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara katika eneo hilo umesababisha kutokea kwa ajali mara kadhaa wakati magari yanapojaribu kukwepa mashimo kwenye barabara hiyo. Ntibashima Edward ametembelea eneo hilo na kuandaa taarifa inayosomwa kwako na Tamim Adam.
Hapa ni eneo la Jetilumo, wakazi wanaonekana kuendelea na pilika zao za kawaida kusogeza siku. Pamoja na pilika hizo, wakazi hao wanayo ya moyoni yale yanayowasibu na wanatamani kupaza sauti zao kuyaweka bayana. Clouds TV inatembelea eneo hilo na kupokelewa kwa mikono miwili na dukuduku lao juu ya ubovu wa barabara katika eneo hilo likatolewa.
Huku kwetu kero kubwa ni barabara. Hii barabara inayotoka kuanzia Jeti mpaka Buza mpaka mwisho wa lami ni mashimo matupu, na gari zinagongana kila siku, zinapata ajali. Na sisi bodaboda kila siku tunapata ajali kutokana na mashimo ya barabarani.
Pengine bahati mbaya watu hugongana, si ndio? Kwa sababu zile barabara hazijatengenezwa kamili. Kama zinatengenezwa kamili, basi hata wewe mwendaji unajua hapa nisimame, hapa niende.
Salumu Jenga ana kumbukumbu ya ajali aliyoshuhudia katika barabara hiyo ambayo hujirudia kichwani mwake kama anavyosimulia.
Ilitokea ajali ambayo si sahau mpaka sasa. Yaani baada ya kukwepa mashimo. Yaani gari imekwepa shimo imekutana na gari, pikipiki imekwepa shimo imekutana na gari, na mtu kukwepa gari anakutana na pikipiki, waligongwa watu wawili kwa siku moja.
Kiungwana kabisa, Clouds TV haikuishia hapo. Inamtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka, Amina Simba, ili kujua hatua zinazochukuliwa dhidi ya kero hiyo.
Swala la mashimo pia linafanyiwa kazi, kwa sababu kama unavyojua serikali ina mambo mengi, na kama sisi wenyeviti wa mitaa tuna kamati yetu ya WDC ambayo mwenyekiti ni mheshimiwa diwani, huwa tunakaa kwenye vikao na kujadili hizo kero za wananchi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, baadhi ya wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo wanatarajiwa kulipwa fidia na wengine tayari wameanza kulipwa kupisha upanuzi wa barabara.